Amka, mke wangu kalala, watoto wote wamelala. Nikaenda kwenye friji pale, nikalifungua friji lile, nikalikuta bakuli la njugu mawe. Nikazipiga, nikazipiga, nikazipiga. Nilipotoka pale nikapangusa pangusa mdomo vizuri, nimetoka zangu. Na sigara yangu hii nilinunua tangu jana. Nimeweka mfukoni kwa sababu leo madukani Ramadhani hauzi sigara. Watu wamelala.
Najua wewe kamanda kwa sababu umepitia mgambo wewe. Hata na mimi hapa leo nilipotoka nyumbani huko. Basi kwanza nimekula, halafu ulikuwa na mikate imebaki miwili. Alafu baadaye kajifuta mdomo kaondoka nyumbani.
Ndio.
Hajaniona shemeji yako. Lazima tu hawezi kutuzidi akili wale.
Tuzidi akili, si Ramadhani hatuiwezi. Ramadhani ngumu kwa kweli. Eh?
Lakini sasa Makodinda bwana, hapa mimi nimepapenda hapa bwana maskani yako hii.
Unaona?
Kwa sababu hapa hawezi kukuona mtu hapa. Tunafanya mambo yetu tunamaliza, tukifika huko tunafuta mdomo tu alafu tena unajifanya wewe kama vile imekukaa sana.
Tena mimi nakwenda pale. Nalala sasa hivi. Sinahangaishe sasa umenipata. Kumbe ukushashiba njugu mawe. Alafu na sigara nishavuta. Ramadhani ngumu bwana, siwezi mie. Mimi siwezi Ramadhani. Hii siwezi.
Bidaya we.
Oh, hujambo.
Salamu.
Waalaikum salaam, vipi hali?
Nzuri.
Karibu kae nti.
Haya, asante.
Unatoka
Nakuona umerelax mwenye huna wasiwasi.
haya, ufanye nini mwenzangu? Nasubiri muda tu hapa nikapike futari. Bwana ndo katoka kwa mumwambia akanitafutie vigimbi mpaka sasa hivi na hajarudi.
Kwanza mdomo unaniwasha, una kifua.
Kifua nacho.
Nakiona haya ndio kwambia unayaweza kuyahendo.
Kuna kitu gani mbona unanishitua inti?
Sitaki kukushtua roho eh. Nimemwona mumeo kwenye boma Ramadhani yote hii anavuta sigara na rafiki yake huku anakunywa maji, hata hawajali kama hii Ramadhani.
Huyo mume wangu.
Huyo mumeo nikamsingizia wakutaka nini mie?
Inti mume wangu mimi anafunga. Eh? Mume wangu mbona anafunga? Maana ule muda wa kuftari, ile futari pia inamshinda, hawezi kuftari.
Ndo anavyokuektia hivyo.
Anafunga inti mimi mume wangu.
Shoga, sitaki kusutwa. Mi napenda kuongea kitu na ushahidi wake. Inuka, nenda kwenye boma, kamwangalie mwenyewe ukajionee kwa macho yako.
Boma lipi? Maana maboma hapo mengi, nifahamishe nilijue, nitoke sasa hivi.
Boma pale panapoanikwa nini zile ngozi za mbuzi zile pale,
Hapa kwa Mzee Haji.
ndo hapo hapo.
Natoka sasa hivi.
Nenda shoga, nenda shoga.
Nimemwambia akanichukulia vigimbi je nipike, umekuta navuta sigara. Sasa hivi nakwenda.
Nenda.
Na nikimwona nanichukua mimi.
Alafu bwana Makodinda bwana, ile nani kuna biashara ile.
Baki Abduli. Unaogopa kitu gani? Unaniogopa mie? Baada ya kuogopa Mungu? Baki Abduli unakaa kitako hapa unavuta sigara na mwenzio anakaa kitako anakunywa maji.
Mengi tu amalize hapa hapa yaishe.
Jua mali za kitu gani?
Aibu itakuwa aibu watu wazima sisi. Itakuwa aibu kusikia majirani huko.
Hamuoni haya nyie? Nyinyi watu wazima inatakiwa mkae kitako na watoto wadogo mwambie kuhusu Ramadhani wafunge. Nyinyi watu wazima mnakaa kitako hapa mnakula. Eh? Wewe unavuta sigara mume wangu. Na wewe ndio ukifika nyumbani umeregea unaniambia funga ngumu. Kumbe unakaa kitako unavuta sigara mume wangu. Huna haya wewe.
Leo tu kichwa kinaniuma, leo tu kichwa kinaniuma.
Leo kaniambia hajisikii vizuri.
Kichwa kinakuma, ina maana hii sigara ndio dawa?
Kichwa.
Eh?
Alikuwa hajisikii leo.
Sijisikii vizuri.
Leo alikuwa hajisikii.
Kama hujisikii vizuri utaendelea kwa hujisikii vizuri. Bwana mkubwa, kuanzia leo nakwambia unifahamu vizuri.
Usifanye hivyo.
Kuanzia leo utajipikia futari wewe mwenyewe. Mimi siwezi kupika futari na mtu alikuwa hafungi. Umenifahamu eh?
Tuamalize.
Tena huna dharura yoyote. Na kuanzia yaani unifahamu, na kaa kitako napika na futari nakula na wanangu.
Shemeji tuamalize.
Utafuta pa kwenda kula. Hamuna haya watu wazima.
Yaani yaisha. Ndio amalize shemeji.
Nendeni huko.
Bwana, hayo ilikuwaje bwana wewe akafua hapa?
Sijui hata sielewi vipi.
Itakuwa kuna mbea kuna mbea amewambia bwana hapa.
Acha ni akataka kishaondoka, acha nimalize sigara yangu bwana.
Lakini kuna wambea wamesema si bure.
Binadamu wabaya.
Atakuja nani apata jua kama sisi tunafanya hivi hapa?
Sikiza nikwambie. Hapa ndo kama hivyo. Majirani macho balbu, shingo feni. Ndo hao kina mwayaona na mwayasikia tayari ushaenda kumwambia.
Si bure. Kwa sababu huu mtaa unawambea huu.
Hakuna wengine. Atajua vipi hapa tumejificha?
Wambea walijuaje hapa wambea hawa?
Hapa chimbo letu ile alijui mtu.
Lakini sasa vipi uko nyumbani? Kutakuwa salama huko kwako wewe?
Huko wewe usishughulike, lakini hao kina mwayaona na mwayasikia ndio wanakuja kumwambia hawa. Hakuna mwingine.